Unaambiwa kelele za chura zimtishi tembo kunywa maji, na mwenye kura nyingi ndiye anayepewa ushindi. Wiki iliyopita ilikuwa wiki kubwa sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava, kwani ziliachiwa ngoma nyingi kali kali, ngoma ambazo zinafanya poa hadi sasa katika platform kubwa kubwa za mitandao ya mziki. Sasa watu wengi wakasema kwamba ngoma ambayo itakuwa kubwa sana ni ngoma alofanya Diamond Platnumz ya Unachezaje, huku ngoma hiyo ikishika namba 1 katika trending za ngoma ambazo zinafanya poa sana huko YouTube. Sasa jambo hilo likawa kubwa sana katika platform mbali mbali. Sasa mtandao huu mkubwa wa Boomplay ukaanzisha mchakato wa kutafuta ngoma ipi kali ambayo zimetoka ngoma za wiki iliyopita. Sasa ngoma kati ya hizo ni ngoma ya Mabantu alomshirikisha Harmonize, ngoma Utamu Remix, ngoma alofanya Diamond Platnumz Unachezaje, ngoma ya Jinako Warawara, ngoma Christian Bella, Minimasi na Wanyabi. Ngoma hizo zikaekwa katika shindano kwamba upige kura na ili patikane ngoma ipi itashika namba 1, huku Diamond Platnumz akionekana kuwa ni msanii mkubwa na ndiye atakayepata nafasi ya kwanza katika ngoma ambazo zimefanya poa sana katika wiki iliyopita. Basi kura zikapigwa, lakini cha ajabu na kushangaza, ngoma ambayo imeshika namba 1 ni ngoma ya Harmonize aloshirikishwa na Mabantu Utamu Remix. Kupitia account official ya Boomplay imeandika hivi, wameweka hashtag number 1 wimbo mpya wa wiki. Wakaandika hivi, wimbo wa Mabantu na Utamu Remix wakiwa na Harmonize umechaguliwa na mashabiki kuwa wimbo mpya mkali wa wiki iliyopita. Yani sio Boomplay bali mashabiki wamechagua wimbo wa Utamu Remix kuwa wimbo namba 1 kwa wiki iliyopita, huku ikipewa alama ya kombe kama ni choice kutoka kwa mashabiki ambao wamependa ngoma hii ya Utamu Remix, huku msanii Diamond Platnumz kujizolea nafasi ya pili na Jinako kuchukua nafasi ya tatu. Jambo hili limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema kwamba msanii Diamond Platnumz alikuwa achukue namba 1, lakini cha ajabu amechukua Mabantu na msanii Harmonize. Hili ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi, huku wengine wakisema kwamba ni kweli inawezekana kwa msanii Harmonize na Mabantu kumpiga na chini msanii Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz akionekana kuipromoti sana ngoma ya Unachezaje. Lakini cha ajabu mtandao wa Boomplay umethibitisha kwamba ngoma ya Mabantu na msanii Harmonize ni ngoma pendwa sana kwa wiki iliyopita. Vipi we unaichukuliaje hii takwimu ambayo imetolewa na mtandao mkubwa wa Boomplay? Basi ninachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuone, je, ni kweli ngoma ya Utamu Remix ya Mabantu na Harmonize ni ngoma ambayo inafaa kupewa nafasi ya kwanza katika wiki iliyopita, au kinachoendelea ni magumashi magumashi tu ya mitandao ili Harmonize aonekane kuwa juu kuliko msanii Diamond Platnumz? Mimi sina zaidi, nataka comment yako ndipo iweke hapo ili nijue tunafanyaje fanyaje. Sina zaidi, ulikuwa na mimi Mr. The One na channel yako pendwa ya The One Official ambayo inakupa data na entertainment kila siku. Ninachokuomba usisahau kusubscribe, kulike na comment ili usipitwe na update mbali mbali ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mr. The One. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza channel yako pendwa ya The One Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini